Zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala na kumtakia rehma na amani zimwendee pamoja na kumfikia mtume wetu Nabii Muhammad. Waislamu, ninakuhusieni pia vile vile nakuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, mazungumzo yetu katika hii Aljumaa ni umuhimu na ulazima mkubwa wa stara ya wanawake. Umuhimu na ulazima mkubwa wa stara ya wanawake. Na wanawake wakijistiri na kuvaa mavazi ya heshima, mavazi ambayo hayawezi yakadhalilisha maumbile yao mbele ya wanaume ambao kwao si mahali wao, basi jamii kwa kujistiri huko wanawake na kuvaa mavazi ya heshima bora ya stara, jamii itakuwa imenusurika na majanga makubwa. Jamii itatekeleza ibada zao haki ya kutekeleza. Jamii itaishi bila kupata vishawishi kutoka kwa wanawake hao vya kuwavutia na kuwapelekea kuvunja amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kukurubia jambo la zinaa. Jamii ya wanaume haitozini kupitia macho yao kutazama vile vilivyokuwa havistahiki kuonwa na mwanamume asiyekuwa mume wa mwanamke. Jamii itaweza kuhifadhi katika memory card ya ubongo yale yote ambayo yanatakiwa kuhifadhiwa na kuwekwa sawa na mwanamume. Nasema haya kwa umuhimu mkubwa na ulazima mkubwa wa kujistiri kwa wanawake, kwa kuwa ni amri na sio ombi, amri inayotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kule kuacha kujistiri kunapelekea kumomonyoka maadili katika jamii. Al-Imamu Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i Ad-Dimishqi siku moja alikuwa akifanya murajaa katika masomo yake, katika kufundisha kwake, akaona kila anachokikrem hakikai, kinatoka haraka. Ikafika mahala Al-Imamu Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i akaenda kumwelezea mwalimu wake anaitwa Waki'. Yeye mwenyewe akasema, shakautu ila Waki' sua hifdhi, nimekwenda kushtakia kwa mwalimu wangu Waki' hifdhi mbovu, memory haikamati sawa sawa. Fa arshadani ila tarki al-maasi, jibu alilonipa mwalimu wangu Waki' kwamba niachane na maasi. Imam Shafi akashangaa, maasi gani?
Katika watu wanaweza wakadumu na udhu masaa 24 ni Alimamu Shafi. Udhu wa salatu subhi alikuwa anaenda nao mpaka salatu isha, Imamu Shafi. Sasa naambiwa na Wakii kwamba ukitaka uwe una memory nzuri ya kuweka kumbukumbu katika kichwa chako, achana na maasi. Mbona si asi? Mbona si mwasi Mungu? Faqala inna alilma nura wa nuru llahi la yuhda liasi, akasema hakika ya ilmu ni nuru, elimu taaluma ni nuru, na nuru ya Mungu hapewi mtu mwenye kumwasi Mungu, hawezi. Hata kwa wanafunzi, ukiwa mwanafunzi alafu unamwasi Mungu, memory yako itakuwa ikamati vizuri. Lakini Imamu Shafi akakumbuka siku moja mwanamama mmoja alikuwa akitembea akabeba lile baibui lake kidogo akalisogeza kwa ajili ya kuruka mahala, ule muundi ukaonekana papo, ukakutana na jicho la Alimamu Shafi, na jicho halina pazia. Pale ndipo Imamu Shafi alianza kusumbuka na memory ikawa haisomi vizuri, kwa sababu katazama mahala si kwa kukusudia, lakini si mahala halali yake. Wanawake wa Kiislamu, kujistiri na kujihifadhi ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni lazima, kwa sababu agizo hilo mahala popote mlipo, sekta yoyote iwayo, iwe kazini, iwe ofisini, iwe sokoni, iwe barabarani, iwe msikitini, iwe shambani, kujistiri na kujihifadhi ni amri itokayo kwa Mola wako. Ukimwona mtu anapiga vita kutojistiri, huyo ni shetani bila shaka wala bila wasiwasi, wala hakuhitajiki hoja, kwa sababu anapingana na amri ya ibada. Kujistiri ni ibada, ni amri ya Mungu, na anayepinga amri ya Mungu ni kafiru na harbiyu, ni kafiri mkubwa. Amri ambayo Mungu amekutaka wewe, vyovyote utakavyokuwa, kwa cheo chochote utakachokuwa nacho, uwe rais, uwe makamu wa rais, uwe waziri mkuu, uwe mbunge, uwe waziri wowote, uwe mkurugenzi, uwe diwani, uwe meya, uwe utakavyokuwa, mpaka balozi wa nyumba kumi, na hata usipokuwa na cheo cha aina yoyote, ni amri ya lazima na ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amri aliyoipitisha kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika Qur'ani. Tena Mwenyezi Mungu kamuita mtume wake Nabii Muhammad kwa nafasi kubwa ya heshima ya kumwadhimisha kwa cheo chake cha utume. Akamwambia Mwenyezi Mungu kumwambia Nabii Muhammad katika Suratu Nisa, ya ayuha nabiyu, ewe mtume. Hajamwambia ya Muhammad, japo anayajua majina yake yote, fi samai Ahmada wa fil ardi Abul Qasim Muhammad, lakini kamuita kwa jina la cheo na kuonyesha heshima kubwa kwa mtume wake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Pale Mwenyezi Mungu alipomwambia ya ayuha nabiyu, ewe mtume, qul li azwajik, waambie wake zako, sema na uwaambie wake zako, wa banatik, na watoto wako, mabinti zako wa kike, wa nisail mu'minin, na wake wa waumini wote wengine. Wafanyaje? Sema uambie, yudnina min jalabibihin, wateremshe shungi zao, wavae vazi la stara ambalo halitoleta challenge katika kiwiliwili cha mwanamama au mwanadada.
Dhalika adna an yu'rafna, hilo linaweka ukaribu zaidi hawa wanawake kujulikana kwamba ni wanawake waheshimiwa kwa kuvaa stara, wanawake wa heshima waheshimiwe kwa kuvaa stara. Dhalika adna an yurafna, hilo litawapelekea kujulikana kati ya wanawake waheshimiwa na wale magahba wasiokuwa waheshimiwa, ili wakijulikana hawawezi kutendewa vitendo vya kihuni, hawawezi kutongozwa wala kukisiwa mabarabarani na wanaume wasiokuwa na heshima wala na adabu wala na nidhamu, wakivaa mavazi ya heshima. Haya ni mafundisho. Kisha Mwenyezi Mungu akasema fala yudhaina, hawatoudhiwa na wala hawatobugudhiwa na wanaume. Tunaona leo mifano katika jamii yetu, dada zetu walioshindikana na hata wengine mama zetu walioshindikana, wanaovaa mavazi mpaka yeye mwenyewe anajishtukia. Unamkuta amevaa kimini na yupo katika kikao cha mchanganyiko kati ya wanaume na wanawake. Sasa anajipa tabu kukiminya kile kimini kwenye kiti akae vizuri, lakini bado haiwezekani, kwa sababu ukitazama lile jicho linakuwa ni ramaka, litafika mpaka mahali husika. Wajipia tabu nini? Kwani unastarehe nini? Unataka kuwatengua tu watu udhu bure. Huo ni ubaghiyun na ubaghia. Kwa hiyo ili hawa wanawake wa waumini na wa Mtume Muhammad wajulikane, ili wasichalenjiwe kama hawa wengine wanaovaa hivyo, ili wapate kuchalenjiwa na wanaume. Wakana Allahu ghafuran rahima, na awe Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha kuwasamehe wanawake wote ambao walikuwa wakivaa bila kujua stara kabla ya kushushwa aya hii kuambiwa Nabii Muhammad. Lakini na wale watakaovaa stara, Mwenyezi Mungu atawatazama kwa jicho la rehma na jicho la upole na jicho la kuwalipa malipo kwa kuvaa stara, kwa sababu watakuwa wametekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Ndugu Waislamu, amri ya kuvaa stara si ya dini ya Uislamu tu, ni maandiko matakatifu ya vitabu vyote vitukufu. Sisi Waislamu tunaamini al-kutub al-arbaa, vitabu vyote vinne vitakatifu vilivyoshushwa kwa mitume, sisi tunaviamini. Na ndio maana katika nguzo ya imani tunaambiwa kwamba wakutubihi, na kuamini vitabu vyake vya Mwenyezi Mungu. Hatujaambiwa wa kitabihi kwamba Qur'ani tu. Ukisoma Biblia, ukisoma kitabu cha Biblia au tunakiita kwa jina la Injili, ukisoma Wakorinto sura ya 11 mstari wa 6 inazungumzia stara na kuhimiza stara au juu ya stara kwa wanawake. Lakini pia vile vile ukirejea kitabu cha Petro, Injili hiyo hiyo sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 6 unazungumzia stara. Kwa hivyo tunaitaka jamii yote, sio Waislamu tu, heshima ya mwanamke ni kubwa katika jamii. Mwanamke akijistiri akavaa vizuri, jamii itakuwa ni jamii iliyosheheni maadili bora, kwa sababu sheria inatuambia auratul mar'ati jami'u badaniha illa alwajha walkaffain, uchi wa mwanamke ni mwili mzima, mwili mzima wa mwanamke ni uchi. Aibu haitakikani kuonyesha ile misuli yenu, japo mwa mnasema kwamba na angalia na mguu wa bia, mbavu kabisa. Hakuna mguu wa bia wala Coca-Cola. Hutakiwi kuonyesha maumbile yako mbele ya wanaume. Haya ni maagizo ya vitabu vyote vinne kwa kukuheshimu wewe mheshimiwa mwanamke, unatakiwa ujistiri. Mwili wa mwanamke mzima ni uchi.
isipokuwa uso na viganja viwili tu ndivyo vinavyotakiwa vionekane. Na auratu rajuli, uchi wa mwanamume, ma baina surra warukbatain, ni kati ya kitovu na magoti. Basi mwanaume anaweza akavaa singlet japo sio murua, lakini wala huwezi ukasema yuko uchi, kwa sababu kitovu na magoti. Si tunaelewana? Haya ni maneno ya Mungu, sio ya mimi Musa Faraja, sio hivyo, ni maneno na ni sheria from Allah, kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, message kupitia kwa Mtume Muhammad na kupitia mitume wengine kama Nabii Isa alayhi salam, ambaye wenzetu wanamuita Yesu Kristo, na tumenukuu maandiko matakatifu. Jamii inatakiwa iishi hivi, ikubaliane na sheria hizi za Mungu. Na tunasema haya kwa masikitiko makubwa, masikitiko makubwa. Kuna mtu aliyejitokeza kwamba yeye akidaiwa kama kiongozi wa dini, mimi simuiti kama kiongozi wa dini, namuita ni muhuni tu, muhuni mmoja asiyejielewa wala asiyejitambua wala asiyeelewa hata hiyo dini yake. Na nitashangaa hao waliompa uongozi wa hiyo dini, sababu dini inasema hivyo. Akitoa maneno mabaya ya kumdhalilisha Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mavazi ya heshima, asije alikuwa anataka akidhani yale ni mavazi ya dini ya Kiislamu tu, hajui kwamba hilo ni agizo hata katika dini yake. Stara kwa wanawake ni lazima. Ajabu jamii ya leo, mtu akivaa uchi akenda hovyo, akiwa tapeli, akiwa fisadi, ndo anaonekana mtu wa maana. Mtu akijikita akikaa katika mamlaka na utii wa sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akiwa mtu safi, anaonekana ni mtu wa ajabu. Akhiri zamani, yani mwizi anaonekana mtu mzuri sana, jambazi mcha Mungu akiabudu anaonekana anakwenda kinyume na taratibu. Lakini huyu mtu kafanya tendo ambalo anatakiwa achukuliwe hatua na nidhamu za kisheria kwa jambo baya la kumdhalilisha na kumkashifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Viko wapi vyombo vya dola? Tutashangaa kama tukisikia mtu wa namna hii anayekashfu stara ya watu, anataka watu watembee uchi, wakae maofisini uchi, yeye kwake ndo furaha. Lakini mbaya zaidi, kashfa inaanzia kwa kiongozi wa nchi. Kama tutasikia bado yuko barabarani hivi, mnasubiri huyu mtu watu wa Mungu wamchukulie hatua za kinidhamu, muwaite magaidi? Maana ameshindwa kumdhibiti, au kuna nini? Au nani anamtuma mtu wa namna hii? Na tunajua sisi dini zote zinatufundisha utii wa mamlaka, dini zinatufundisha hivyo. Yeyote ambaye hataweza kutii mamlaka, agizo la Mungu katika vitabu vyote, huyo katoka, huyo kaasi. Na anayeasi hukumu yake ni nini? Na anayokengeuka mamlaka hukumu yake ni nini? Kwa sababu mamlaka, Qur'ani inasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, atiu Allah, mtiini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa atiu rasul, na mumtii mtume. Atiu Allah wa atiu rasul wa ulil amri minkum, na wale watawala wenu, viongozi wenu wa dola, viongozi wenu wa dini, muwaheshimu na muwasikilize na mufanye na mufuate yote maagizo yatakayotoka kwao, muyatekeleze. Almuhimu, hawawaamrisheni mambo mabaya ya kumwasi Mungu tu. Hapo hakuna taa, la taata almakhluqi fi maasiyati alkhaliqi, hakuna kumtii kiumbe akitaka kumwasi muumba. Hiyo ni Qur'ani, ndugu zangu Waislamu. Mtume Muhammad Anatuambia alaikum bisam'i wataa, jilazimisheni na kuwa wasikivu na watiifu. Wa inistumira alaikum abadun habashi, ijapo hata kutawaleni nyinyi Waarabu, ukatawaliwa mathalan Waarabu na mtumwa wa Kihabeshi, kwa kuwa kiongozi mfuateni, msikilizeni. Lakini Injili inatuambia katika Warumi 13 sura ya 13 1 mpaka 7, kila mtu na atii mamlaka iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu na ile iliyopo imeamuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vitabu vyote vinaamuru. Wewe unaojiita kwamba kiongozi wa dini na hata ukafika mahala ukakosa adabu na heshima kwa viongozi wako wa nchi na ukachallenge na ukawadhalilisha kwa maneno mabaya, wewe ni nani? Kiongozi wa dini gani isiyokuwa na nidhamu? Wala si vibaya nikamtaja huyu mtu anaitwa Fasin Munish. Mkiangalia katika mitandao ya kijamii amezungumza maneno mabaya dhidi ya kiongozi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sisi na mimi kama mwenyekiti wa kamati ya amani ya viongozi wa dini na madhehebu mkoa wa Dodoma, siwezi kulinyamazia hili, na kama shekhe wa mkoa wa Dodoma kupitia Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, Nabii Muhammad, Nabii Muhammad, Nabii Muhammad anasema, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man raa minkum munkara, atakayeliona kwenu nyinyi jambo baya, falyughayyirhu biyadihi, aliondoe kwa mkono wake. Fa in lam yastati, akitoweza kuliondoa kwa mkono, fabilisani, basi atumie ulimi kusema. Fa in lam yastati, akitoweza, fabikalbihi, ni kwa moyo wake achukie. Wadhalika adhafu liman, kukaa ukachukia, umeshindwa, umefeli, imani dhaifu hiyo. Hili ni jambo la kukemewa na kuviambia, kuvipa ujumbe vyombo vya dola kama Watanzania tunakereka na watu wa jamii hii, na hao waliomwambia kwamba awe kiongozi wa dini yao, huyu ni muhuni, hayupo sawa sawa. Lakini watu wa saikolojia wanasema wama min suluki illa waraahu dafi, mtu hawezi kufanya jambo isipokuwa kuna msukumo, kuna kitu kinachomsukuma. Sasa kama kuna watu wanaomsukuma, na tunashangaa kwa nini mpaka sasa hatujasikia akachukuliwa hatua zozote. Ingekuwa kawatukana mabwana wakubwa au marais wengine waliopita huko nyuma, ingekuwa aqulu qawli hadha wastaghfirullah alazim li wa lakum qulu jami'an astaghfirullah quwwata illa billah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ala man wala, amma ba'd. Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani Nabii Muhammad, wanawake, narudia, vazi la kujistiri ni vazi la heshima. Hata kama utakuwa unaitwa mheshimiwa, wewe kazi yako kuvaa uchi, huna mheshimiwa yote. Watakuita tu mheshimiwa kwa cheo chako, lakini matendo yanatudhihirishia wewe mheshimiwa feki. Mheshimiwa ni yule anayejistiri, mwenye haya, mwenye kumwogopa Mungu na mtume na mitume wengine na kufuata maagizo ya Mungu na mitume. Huu ndio mheshimiwa safi. Ndugu zangu, ni swala la mavazi. Hata katiba ya nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatambua ni mavazi gani watu wanatakiwa wavae wakiwa maofisini, wakiwa bungeni, wakiwa kwenye shughuli zozote za serikali. Katiba inajua, na wale wanaojua katiba wapitie, watatazama, wataona. Mimi juzi nimemtuma msaidizi wangu mmoja pale bungeni, kuna barua fulani alikuwa anaenda kuchukua, kazuiliwa kupita getini kwa sababu kavaa jinsi tu. Pongezi sana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kufikia leo wa Tanzania lile hata jinsi kuonekana hujavaa stara, ambapo bungeni kanzu na koti inaruhusiwa, na siku zote muona wabunge wanavaa kanzu na koti, ni vazi la heshima. Kwa hiyo mimi nilipongeza nikasema, safi, wamekuzuia vizuri sana, uwezo ukavaa jinsi na raba zako. Ni vazi ambalo halina mantiki ndani ya nchi yetu.
Nikamtuma mwingine kavaa kanzu, kaambiwa pita. Na hivyo hatuzungumzi kwamba nchi ni dola ya Kiislamu. Kuvaa kanzu, kuvaa stara sio vazi linalonasibishwa na dini au dhehebu. Yesu Kristo, Nabii Isa kavaa kanzu. Kama una shahidi Yesu alivaa suruali mkanda nje na koti na suti unaotaka wewe, leta. Tena sio kanzu, joho, juba. Huyo anayewekwa pale kanisani mbele anaitwa, kuna sanamu moja linaitwa Bikira Maria, si tunamuita ni Mariam mama yake Nabii Isa, wenzetu wanamuita ni Maria, Bikira Maria mama yake Yesu Kristo. Hivi ukimwona pale mbele kanisani kama kimini yule, eh? Angalia vazi alilolivaa, lile ni vazi la dini ya Kiislamu? Ni vazi la dini ya Kiislamu na dini ya Kikristo. Ni maagizo ya Qur'ani, ni maagizo ya Injili, Taurati mpaka Zaburi. Sasa wewe Faustin, wewe Munish, unapata wapi habari hizi? Au unataka kutuletea ndani mambo ya udini ndani ya nchi yetu ambayo hayapo? Ikhwata al-aizza, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad wa allahumma anil khulafai ar-rashidin Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi an-Nurayn wa Ali al-Murtada wa kafat ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wa aqimis salah inna as-salata kanat 'ala al-mu'minina kitaban mawquta.